Yes, of course bwana, karibu ni kukaribishe tena, ikiwa ni siku nyingine tumeweza kupatana hapa ndani ya Bongo Tips, sehemu pekee ambapo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Lipuli FC. Yeye ameanza rasmi kuaga mabosi wake na yuko katika safari ya kuelekea kutua katika klabu ya Yanga Sport Club. Je, ni mchezaji gani huyu ambaye ameanza harakati za kuaga mabosi wake na kuelekea kutua katika klabu ya watoto wa Jangwani? Hapa nazungumzia timu ya wananchi Yanga Sport Club. Lakini taarifa nyingine ambayo nakusogezea kwa siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji Jonas Mkude ambaye na yeye pia yuko katika saini ya kuindwa na klabu ya TP Mazembe kutokea pale nchini Kongo. Pia habari nyingine ambayo nakusogezea kwa siku ya leo ni kuhusiana na fundi wa kucheka na nyavu ameanza kuonyesha tambo zake za kutosha katika harakati za kutua katika klabu ya Yanga Sport Club. Basi nikuombe uweze kuungana na mimi kwa kuweza kusubscribe channel hii. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe then unabofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na timu ya Young Africans ambapo iko katika harakati za kusajili wachezaji, lakini kuna wachezaji ambao wameonyesha nia ya kutaka kutua katika klabu hiyo ya Young Africans, wenyewe wakiita timu ya wananchi. Na moja kwa moja tudunde dunde katika klabu ya Lipuli FC ambapo taarifa inasema kwamba mchezaji ambaye anakipiga katika klabu hiyo ambaye anawindwa na Yanga, Paul Nonga, anaoza wa Lipuli, ambaye saini yake inaelezwa kuwa inawindwa na mabosi wake wa zamani Yanga Sport Club, ameanza rasmi kuaga mabosi wake wa Lipuli FC ili asepe msimu ujao. Nonga amekuwa kwenye ubora wake msimu huu ndani ya Lipuli akiwa amefunga mabao 11 na kutoa pasi 4 za mabao kabla ya ligi kuu bara kusimamishwa kupisha maambukizi ya virusi vya korona. Mkataba wake ndani ya Lipuli FC umebakisha miezi 6 ambapo tayari mabosi yao walianza kufanya naye mazungumzo ili kupata saini yake msimu ujao. Nikimnukuu alisema, nimewaambia viongozi wa Lipuli kwamba kwa sasa ninahitaji kupata changamoto mpya ili waanze kutafuta mbadala wangu mapema, kwani msimu ujao ninaondoka ndani ya kikosi hicho. Hayo ni maneno ya Nonga akieleza kwamba katika msimu kutafuta changamoto nyingine katika klabu mbalimbali katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini tukiachana na habari hiyo, tuelekee tena kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo taarifa ni kuhusiana na kiungo wa klabu hiyo Jonas Mkude, ambapo klabu ya TP Mazembe wanawinda saini ya mchezaji huyo Jonas Mkude. Iwapo mambo yatakuwa sawa, huenda msimu ujao akasepa ndani ya Simba na kwenda kukipiga ndani ya klabu ya TP Mazembe ya pale nchini Kongo. Huyu atakuwa ni nyota wa pili ndani ya Simba kutakiwa na timu kubwa, ikiwa ni baada ya kiungo Clatous Chama kuelezwa kuwa anahitajika na watani wa jadi. Hapa nazungumzia Yanga Sport Club, lakini habari zinaeleza kuwa mabosi wa TP Mazembe wamekuwa wakimfuatilia kiungo huyo mkabaji ambaye ni kipenzi cha makocha wote ambao huwa wanatua ndani ya Simba kutokana na kucheza kwa makini ndani ya uwanja. Kabla ya ligi kuu bara kusimamishwa, Mkude alikuwa ametupia mabao mawili na kutoa pasi mbili za mabao, jambo ambalo linazidi kumpandisha chati. Mkude mwenyewe kuhusu dili hilo amesema kuwa bado sijapata taarifa kuhusu swala hilo, ni habari njema, lakini ikiwa ni kweli basi taratibu za usajili zifuate. Hayo alizungumza Jonas Mkude kuhusiana na taarifa hiyo ya yeye kutua katika klabu hiyo ya TP Mazembe. Hivi karibuni mtendaji mkuu wa Simba Senzo Ngisa alisema kuwa miongoni mwa wachezaji bora ndani ya Simba ambao wanaweza kucheza soka la ushindani ni Jonas Mkude na itawezekana iwapo ataacha mambo ya nje ya uwanja. Nikimnukuu alisema Mkude ni mchezaji mzuri na ana nafasi ya kucheza nje ya nchi na kwenye soka la ushindani, ila inaweza kuwa rahisi kwake iwapo ataacha mambo ya nje ya uwanja. Tukiachana na habari hiyo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tudunde tena katika klabu ya Young Africans ambapo nyota wa Lipuli FC Darush Saliboko amesema kuwa iwapo Yanga watakamilisha dili lake kutua makao makuu ya Jangwani watafurahia wenyewe, kwani atatatua tatizo la ubutu wa kucheka na nyavu. Kumbuka Yanga kwa sasa inashika nafasi ya tatu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini mchezaji anayeongoza kwa kufumania nyavu ni mchezaji David Molinga ambaye kwa sasa ana magoli takribani 8. Lakini Saliboko kabla ya Ligi Kuu Bara kusimamishwa Machi 17 na serikali kupisha maambukizi zaidi ya virusi vya korona, alikuwa ametupia mabao 8 na katika hayo alipiga hat-trick mbele ya Singida United ambao wanaburuta mkia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Saliboko alisema kuwa kwa sasa anasubiria dili lake la kutua ndani ya Yanga lijibu, ndipo atakapoonyesha uwezo wake wa kucheka na nyavu. Nikimnukuu mchezaji huyu alisema kwamba nipo vizuri nikiendelea kuchukua tahadhari dhidi ya korona, ila nimekuwa nikisikia kwamba Yanga wanahitaji saini yangu. Iwapo mambo yatakuwa sawa, basi wenyewe watapenda kazi yangu itakavyokuwa ndani ya uwanja. Bado sijaona mchezaji wa kunipa changamoto kubwa pale kati, kwani uwezo ninao na kipaji pia ninacho. Itakuwa ni mwendo wa kutupia tu, kwani wanachokosa Yanga kwa sasa ni utulivu katika eneo la ushambuliaji ambalo mimi ni talimudu, alisema Saliboko kuhusiana na yeye na kiwango chake, pia nia yake ya kutua ndani ya kikosi hicho cha watoto wa Twiga na Jangwani. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unadondosha komenti yako kupitia hapa Bongo Tips, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unanisikiliza. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe zenu unabofya kialama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye mpaka wakati mwingine na muda mwingine.